Watu wa dini ndio walimsulubisha Yesu, sio wapagani, watu wa dini. Na mimi natamani nisiwe mtu wa dini. Kwa sababu kuna watu leo wa dini wanamsulubisha Yesu leo. Amen. Wanapiga maji leo. Kwa hiyo watu wa dini ndio walimsulubisha Yesu kwa sababu waliona Yesu anafanya wanafunzi wengi, na wengi wanaacha makanisa, wanaacha masinagogi, wanafuata Yesu. Wakasema huyu mtu hana sababu ya kuishi. Lakini hawa watu wa dini wakati walimsulubisha Yesu, nyuma yao alikuwa kwa shetani ambaye alikuwa ameratibu kumsulubisha Yesu. Sema amen. Kwa hiyo hawa watu wa dini bila kufahamu, na ndio maana sipendi kuwa mtu wa dini, nataka niwe na ufunuo wa kumjua Mungu. Unajua ukiwa mtu wa dini unaweza kuwa mtumishi wa shetani bila kufahamu. Unaweza ukamtumikia shetani bila kufahamu. Wakati mwingine ukadhani ni wewe, kumbe si wewe, nyuma yako kuna ajenda ya adui na anaifanya juu ya maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo hawa wakawa wanatumika kwa ajenda ambayo adui alikuwa nayo kwa habari ya kumsulubisha Yesu. Yesu afe. Wao wanasema afe, afe. Halafu hawa ndio hata walipokwenda kwa Pilato ndio wakashawishi watu waumini wao wamkatae nani? Wamkatae Yesu. Wakashawishi na watu wakamkataa Yesu. Sema amen. Wakasimamia kuhakikisha Yesu anakufa. Na bahati mbaya hawakujua. Mimi nafurahi kusema hilo kwamba hawakujua kwamba wakati wanafanya kila jitihada ya kumuua Yesu, wakifikiri tu ni mawazo yao, na shetani akifikiri ni mawazo yake ni mipango yake, kumbe nyuma ya mpango ambao shetani alikuwa nao kulikuwa na mpango wa Mungu. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sikiliza, hakuna yoyote atakayefanikiwa kuharibu mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hakuna yoyote, hata kama atatumiwa na shetani na pepo na majini na wachawi, hawawezi kuharibu mpango wa Mungu. Wanaweza kuuchelewesha tu kidogo, lakini hawawezi kuuzuia. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu wakatafuta namna ya kumuua na wakafaulu, na wakashangilia kwamba wamefaulu. Kumbe mbingu zimeshangilia zaidi kwamba ushindi unapatikana kwa upande wa Bwana. Siku moja niliwahi kusema hivi, kama shetani angejua kwamba Yesu kupelekwa msalabani kufa ingekuwa ndio pigo lake la mwisho, shetani angelinda Yesu asiende msalabani. Angelinda kwa nguvu zote Yesu asiende msalabani. Lakini kwa sababu mafanikio yako, wanakupeleka kwenye mafanikio yako. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Narudia tena, maadui zako wanavyojaribu kukupiga vita, wanavyojaribu kukushambulia, ndivyo wanavyokusukumizia mbele kwenye mafanikio yako. Lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa tu. Pekee sema amina. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Mimi kama shetani, najua ule uziwi sio kama nilizaliwa kiziwi. Nilizaliwa nasikia, nilizaliwa naongea, lakini nikaja nikapigwa huo uziwi, nikapigwa huo kutoka kusema, nikapigwa. Mapepo na wachawi walifanya hiyo kazi. Lakini kumbe kule kunifanya kiziwi na kunifanya nisiongee, wakanifanya nikutane na Yesu. Na nilipokutana na Yesu nimekuwa mtumishi wa Yesu. Sasa namkomoa shetani, naharibu kazi yake shetani. Sema amen. Kama angelijua asingenifanya niwe kiziwi. Sasa hawa hawakujua. Pekee sema amen. Wakamkamata Yesu wakamsulubisha msalabani.
Akafa. Haleluya. Wakamzika. Wakamzika pale kwenye ile nani, na nashukuru nilikwenda niliona ile kaburi. Niliona kabisa ile kaburi. Ni mwamba umechongwa, mwamba umechongwa, mwamba jiwe. Naomba sema mwamba jiwe. Maana zile nchi ni nchi zenye mawe, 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 mawe mitupu. Yaani karibu kila sehemu ukigusa ni jiwe, ukigusa ni jiwe, ukigusa ni jiwe. Kwa hiyo hakuna hata sehemu ya kutengeneza makaburi. Na hata hivyo nchi ni ndogo. Kwa hiyo makaburi mengine, haleluya. Haleluya. Wakitengeneza kaburi wanasema sasa huyu atakaa humo, baadaye akishaoza kabisa tutatoa tutaweka mwingine. Naona? Sasa lile kaburi ni mwamba kabisa, ni jiwe limechongwa. Wakamchukua mwili wake wakautumbukiza kwenye ule mwamba. Halafu wakachukua jiwe kubwa lililobebwa na watu wengi likawekwa paa kwenye mwamba. Sema amen. Halafu bado hawakuridhika. Kuna maadui zako hawajalizika, pamoja na kwamba wamekuwekea jiwe kwamba hutoke hapa, huondoke hapa, hakuna kufanikiwa hapa. Wameweka jiwe, lakini hawakuridhika, wakaenda tena kwa Mapilato, kwa viongozi wa serikali, wakasema tumekumbuka yule mjanja alipokuwa akali hai alisema siku ya tatu atafufuka. Na mimi nashukuru amesema mjanja, sio mjinga. Yesu ni mjanja, na wote wanaompokea Yesu ni wajanja. Haleluya! Wanaomkimbilia Yesu ni wajanja. Haleluya! Wamesema tumekumbuka yule mjanja alipokuwa hai alisema siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Wakasema sasa tunaomba weke askari walinde ili wasije wakamuiba. Wakasema kwamba amefanyaje? Amefufuka. Udanganyifu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko udanganyifu mwingine wowote. Kwa hiyo weke askari. Biblia inasema wakaweka kikosi cha askari. Kikosi cha nini? Cha askari. Kikosi cha askari ni askari 500. Askari 500 wenye mikuki na mapanga miaka ile wanakwenda kulinda kaburi la mtu aliyekufa. Sema amen. Lakini haikutosheka, wakagonga na muhuri kwenye ile jiwe kwamba huyu asifufuke. Inayo habari njema ya siku ya leo Jumapili. Inayo habari njema ya siku ya leo Jumapili. Inayo habari njema ya siku ya leo Jumapili. Kama nakubali sema amen. Nasema hivi, hata kama wameweka jiwe kwako, wameweka na muhuri kwako, wameweka na askari kwako, lakini lazima kutakwenda kufufuliwa leo. Utatoka hapo, utatoka hapo, utatoka hapo, utatoka hapo. Sema amen. Kama ulizindika nyumba yako leo, leo lazima itokee. Kama ulizindika maisha yako lazima leo itokee. Kama ulisema hautaolewa, lazima hiyo pepo itakwenda kuachia. Kama ulisema hautapata kazi, lazima utaenda kupata kazi. Kama ulisema hautafanikiwa, leo Bwana anakwenda kufanya maajabu. Haleluya! Piga Yesu makofi na vigelegele, shangwe. Ndio maana leo ni siku ya furaha zaidi kuliko siku nyingine. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Hebu sema leo ni siku ya furaha. Haleluya! Wana adui kinaachia leo. Kila mahali ambapo shetani alibana maisha yako, leo naachia leo. Anza kuwa na furaha. Nataka nikwambie, anza kuwa, kama ulikuwa na tatizo la fedha, leo ile tatizo la fedha linakwenda kuachia, utaanza kuona matokeo. Hata kama ulikuwa na matatizo ya kifamilia, leo Bwana anakwenda kufanya muujiza kutokea leo. Nasema hivi ni leo wala sio kesho. Uko tayari kuamini haya ninayozungumza? Piga Yesu makofi na vigelegele. Unajua kitu gani kilitokea? Walipoweka muhuri tu, mwisho wa maadui zako kuendelea kulinda maisha yako.
Sisikia amina, mtumishi wa Bwana. Tuko pamoja, mtumishi wa Bwana. Lazima ufunguo utatokea kwako. Unajua kilichotokea nini? Haleluya. Haleluya. Siku ya tatu ilipofika, huyu mwanaume Yesu tuliye naye ni ajabu sana. Yesu akaja ameshashuka kuzimu kushughulika, ameshamkamata yule jamaa, ameshamnyang'anya funguo, wakawasiliana mbingu na Yesu. Yesu akamwambia Mungu, sasa nimemaliza kazi. Biblia inasema Mungu akatuma malaika huyu aliyesababisha kindumbwendumbwe pale ni malaika huyu mmoja tu. Akashuka. Wakati anashuka wakasikia kiki. Akashuka. Aliposhuka pa, sema amen. Sema amen. Bwana akasema kwanza hao wapige ngwara. Malaika akatikisa ile ardhi. Wakasikia ile ardhi ilipo ile namna hii. Walikuwa wamesimama hapo, wakajikuta wote wamemwagikia wapi? Upande huu. Waliposimama akapiga ngwara upande huu. Ardhi ikaenda pa, wakajikuta wote wako wapi? Waliposimama akapiga ile, akatikisa kwenda upande huu. Wakajikuta wameenda wapi? Waliposimama wote vichwa vikaanza kufanya. Sema amen. Maadui zako wanakwenda kuchanganyikiwa leo. Maadui zako wanaenda kuchanganyikiwa leo. Kama tuko pamoja sema amina, tumishi wa Bwana. Hivi unanielewa ninachokizungumza? Haleluya. Unajua wamechanganyikiwa sasa, wanaanza kuona miti inazunguka namna hii. Halafu malaika akashuka akaenda, wao walisukuma jiwe watu wengi karibu 400 walisukuma jiwe kwenda kwenye kaburi. Yeye malaika mmoja tu akafanya hivi na kidole. Chwa. Akaliweka hapo. Halafu cha ajabu, sijui kama mmesoma pale. Anasema akalikalia. Yaani unajua kulikalia lile jiwe maana yake ni kwa enjoy. Alikalia jiwe akawa anawatazama jamaa wala wanafanya fanya maisha. Halafu mwanaume wa wanaume Yesu Kristo akatoka kaburini, akatoka kaburini, akatoka kaburini, akatoka kaburini, akatoka kaburini. Haleluya! Akatoka kaburini. Yu hai! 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 Haleluya! Sema yu hai! Sema yu hai! Sema yu hai! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hey. Haleluya. Haleluya. Wale kilichotokea ni nini? Yesu akajisapia tu. Malaika akabaki anamwambia Mariamu sasa. Na unajua wakati wale wanapigwa ile daflau, pa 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 pa. Mariamu na mwenzake ile hali haikuwakuta. Wao wako tu pale. Wewe kwambia wakati watu wanayumba yumba namna hii, wewe utabaki salama pale uliko. Halafu malaika wa Bwana akamwambia, mnamtafuta aliyesulubiwa? Mnamtafuta aliyesulubiwa? Akamwambia hayupo, amefufuka katika wafu. Naambia wanafunzi wake awatangulia kwenda Galilaya, awatangulia kwenda Galilaya. Piga kelele, sema amina, tumishi wa Bwana. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema yu hai. Pekee sema yu hai.
Fundisha. Nahubiri na kuna kufundisha. Kwa sababu nataka ujue kwa nini kulikuwa na lazima Yesu afufuke. Sema amen. Sema amen. Kufufuka kwa Yesu ndiyo kitovu cha Injili. Wanafunzi walihubiri kufufuka kwa Yesu Kristo kwa nguvu nyingi sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume pale Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 12. Sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 12. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina la huyo mtu anasimama ali mzima mbele yenu. Sema amen. Sema amen. Kitabu chote cha Matendo ya Mitume ukisoma andiko linasema wakahubiri kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi sana. Injili ya kwanza iliyohubiriwa, hawakuhubiri watu mambo mengine yoyote kwamba dini yetu nzuri, dini yetu imekaa ina sura nzuri, dini yetu ina watu wazuri. Hapana, walisema Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, Yesu hai, Yesu hai, Yesu hai, Yesu hai, Yesu hai, Yesu hai. Sijasikia amina ya kutumisha Bwana. Haleluya. Na wakifanya muujiza wanasema mnaona muujiza huu kwa sababu Yesu hai. Wakimfufua mtu wanasema mnaona amefufuka kwa sababu Yesu hai. Wakimponya mgonjwa wanasema Yesu hai. Wakifanya maajabu Yesu hai. Na leo hata kama wewe umefunguliwa, Yesu hai. Hata kama wewe ulikuwa una matatizo leo umefunguliwa, Yesu hai. Yesu hai hata leo. Sema leo. Sema hai leo. Pia sema amen. Tukiondoka hapa na ukweli huu katika mioyo yetu, tukitambua kwamba Yesu yu hai kutoka katika mioyo yetu ya ndani, na kuambia leo kuna vitu vinakwenda kubadilika hapa. Kama nakubaliana mimi sema amen. Tuko pamoja tumishi wa Bwana. Tuko pamoja. Sema Yesu yu hai. Sema tena Yesu yu hai. Kuna vitu vinne, viko vingi, lakini nataka niingilie na vitu vinne tu. Kwa nini Yesu amefufuka na faida ya Yesu kufufuka. Faida ya kwanza ya kufanya Yesu afufuke, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Warumi 8 mstari wa 11. Warumi 8 mstari wa 11. Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Nataka turudie wote usemi huo pamoja. Sema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yangu, Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili wangu ulio katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yangu. Sema amen. Nimeandika hivi namba 1, miili yetu inahuishwa, yaani inatiwa uzima. Kufufuka kwa Yesu Kristo kunasababisha faida ya kufufuka kwake, tendo kufufuka kwake linasababisha miili yetu itiwe uzima. Haleluya. Amen. Wale wanaotumia Biblia zile za lugha ya Kigiriki ambayo iliandikwa hapa, uzima uko wa namna mbili. Kuna uzima unaitwa zoe na kuna uzima unaitwa suche. Hebu sema zoe. Sema suche. Uzima wa zoe ni uzima wa kimungu. Uzima wa suche ni uzima tu kwa sababu umekula maharage, umekula nyama, basi unakuwa na uzima tu wa kawaida. Sasa uzima wa kimungu unaitwa zoe. Kwa hiyo Yesu alipofufuka kutoka kaburini akatengeneza uzima unaoitwa zoe. Ule uzima unapoingia ndani ya mtu unaihuisha mwili wako, unapata double uzima, double. Sijui kama unanielewa hapo. Narudia tena. Ule uzima unapokuwa ndani ya mtu, unapoingia ndani, ambao ulisababisha Yesu afufuke kutoka kaburini. Alipofufuka, alifufuka na kitu kinaitwa uzima wa zoe. Sasa ule uzima unapokuja ndani yako wewe mtu, unasababisha uzima wako uhuishwe. Hata kama mwili wako ulikuwa unakufa, unakarabatiwa upya. Hata kama mwili wako ulikuwa unaenda chini, unafanyika upya tena. Biblia inasema nitaufanya uzee wako uwe kama ujana wako kama tai. Yaani kama unakwenda kuwa mzee, unaanza kurudi kuwa kama kijana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Unaweza ukawa na miaka mpaka 60 hujang'oa jino. Mpaka na miaka 80 ukikuangalia utafikiri una miaka 40. Yaani Mungu anaweka uzima ndani ya mtu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Ule uzima wa zoe, hata kama watakupiga sindano ya ukimwi. Naomba nisikilize hapa. Uzima wa zoe ukiwa ndani ya mtu, wakichukua sindano iliyojaa vijidudu vya ukimwi, wakaja wakapiga hapa chapu, vile vidudu vikikutana damu. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Ndio maana utaweza kumshangaa mtu ambaye ameolewa, mume wake anafanya dhambi na ana ukimwi. Unaweza kushangaa mume ana ukimwi, mke hana ukimwi. Kwa nini? Ule ukimwi ukigusa kwa huyu mama ambaye ana uzima wa zoe, ule ukimwi unakauka wenyewe. Ule uzima unakauka wenyewe. Ule ukimwi unakauka wenyewe. Sisikia amina tumisha Bwana. Kwa kufufuka kwa Yesu Kristo kunasababisha uzima uingie ndani. Na ndio maana hata kama uko hapa, mke mume wako hajaokoka na una wasiwasi na mume wako, usiwe na wasiwasi. Mwambie kama kufa atakufa mwenyewe. Kama kufa atakufa mwenyewe. Mimi nitaendelea kudunda. Hatutashiriki dhambi zake na dhambi zangu mimi. Nitaendelea kuishi mimi mwenyewe. Sisikia amina ya kutosha hapa. Pekee sema amen. Na nimeshuhudia mwenyewe wengi ambao ni wanawake au wanaume ambao mmoja wao hakuwa mwaminifu, ana ukimwi totally, lakini mwenzake yuko salama. Sema amen. Sema amen. Ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo kwa vitu vingine ambavyo vinaweza kusababisha hali fulani. Amini kwamba uzima wa Zoe uko juu ya maisha yako. Sio sikia amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Wakati mwingine unaweza hata ukamhudumia mgonjwa mwenye maambukizi ukatoka uko salama, kwa sababu ule uzima wa Zoe unafanya kazi juu yako. Sijasikia amina ya kutosha. Sema asante Bwana Yesu kwa uzima uliokufufua katika wafu. Ule uzima unafufua mwili wangu ulio katika hali ya kufa. Utaishi miaka mingi kwa muda mrefu, meno yako yatakuwa na nguvu, utakuwa na ustawi wa kuendelea mbele juu ya maisha yako. Sema napokea uzima wa Zoe. Sema napokea uzima wa Zoe katika jina la Yesu Kristo. Maambukizi hayatapata nafasi kwako tena. Usiogope, tuko pamoja. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kufufuka kwa Yesu, Yesu alisababisha uzima unaoitwa Zoe katika maisha yetu. Ndio maana unaweza ukawa hata mjielewi, lakini angalia tu hata wewe mzee wangu hapa, wale uliozaliwa nao ukiwaangalia na wewe unaonekana wewe kijana. Kimuuliza wewe mzee mwaka gani? Alafu muangalie ameshakongoroka. Amen. Amen. Lakini kuna vitu fulani automatically vinatokea katika maisha yetu, lakini hatujui kwa nini vimetokea. Wakati mwingine hatujiulize maswali, lakini uangalia tu wale uliozaliwa nao, wewe mwenyewe tu ufuatilie. Mwanangu hapa, walikuwa wanapiga nao maji miaka ile, sasa hivi wako wamechoka mbaya, choka. Lakini sisi tuko vijana. Pia tunasema amen. Kuna mahali kule Dar es Salaam kuna mama mmoja ana watoto wana miaka kama 28, wengine 32, wengine 33, wengine 25. Sasa kale kamama, amen, kamama kana kamwili kadogo dogo, kakija kanakaa hapo mbele. Sasa kuna kijana akawa anatafuta mchumba. Kaenda kwa mchungaji, akasema mchungaji, nimeomba Mungu nataka kuchumbia. Umeona? Asema nimeona. Umeona wapi? Akasema kuna kabinti fulani wakanakaa kiti cha pili pale mbele. Kakoje? Akaanza kusema kanakaaga kavaa miwani hivi kidogo, kamekaa hivi katulivu sana kabisa, umeonyeshwa eh. Akasema basi ngoja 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 nitakwambia kesho kutwa. Mmoja akamuita mtoto wake wa mwisho yule mama. Akamwambia umemwona huyu? Eh. Umemwona eh? Haya, nenda kijana. Akamwambia sasa huyu ni mtoto wake wa mwisho. Mtoto wake wa mwisho. Mtoto wake wa mwisho ni mkubwa kuliko huyu anayetaka kumchumbia yule mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie kitu hapa, sema amen. Yaani kadiri utakavyoendelea kuamini na kukaa katika imani hii na kutambua kwamba Yesu amefufuka, nakwambia mwili wako hautachoka. Utashangaa utaendelea kuwa kijana. Pekee sema amina, tumisha Bwana. Haleluya. Lakini kitu cha pili, kufufuka kwa Yesu kulisababisha jambo la pili kutokea. Kitabu cha Warumi sura ya 6 Warumi sura ya 6, nitasoma mistari mingi kidogo hapa. Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mstari wa 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo vivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Tukijua kuwa Kristo alikisha kufufuka katika wafu, hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Sema amen. Kufufuka kwa Yesu Kristo kumesababisha sisi tufanyike upya. Sema amen. Tuko pamoja. Kufufuka kwa Yesu Kristo kunatufanya tuzaliwe upya, tufanyike upya. Biblia inasema kwamba Yesu wakati anasulubiwa pale msalabani, sisi tulikuwepo na mimi nilikuwepo kwa mujibu wa maandiko. Nani? Tukiwa wapya. Si kama tunaelewana hapo. Kwa maneno mengine, kufufuka kwa Yesu kunatufanya sisi tuwe wapya katika Kristo Yesu na tusitumikie dhambi tena. Yaani ile nguvu ya dhambi haiko katika maisha yetu, kwa sababu tumekufa pamoja na Kristo. Si kama tunaelewana? Kuna nguvu iliyobadilisha maisha yako. Na wewe tunataka tuhubiri utakatifu, tunahubiri sana katika kanisani utakatifu. Lakini mimi nakuwaga najiuliza wakati mwingine kwamba kama wewe umezaliwa kama mtu, amen, unapoishi maisha kama mwanadamu, hutumii nguvu kubwa ya kuishi kama mwanadamu. Utatumia nguvu kubwa kuishi kama mnyama kule ngedere kule, kwa sababu hukuzaliwa kama ngedere. Itakuwa shida kubwa namna ya kuishi kule. Lakini kuishi kama mwanadamu ni maisha yako, kwa sababu ndio hali yako, ndio nature yako, ndio hali yako, ndio mwili wako, namna yako ulivyo, utaenda katika hali hiyo. Kwa hiyo huna sababu hata ya kufundishwa namna ya kuishi kama mwanadamu, kwa sababu tayari wewe ni mwanadamu na ile hali itakufanya uishi maisha hayo. Sasa tunapozaliwa upya ndani ya Roho Mtakatifu, hatuna sababu ya kupigiwa kelele tuishi maisha matakatifu, kwa sababu tayari sisi tumezaliwa upya, tuna maisha mapya, tuna hali mpya, tuna mwendo mpya, tunatembea katika maisha mapya. Sema amina. Kama tuko pamoja, sema amina. Kwa kumuona mtu anaishi maisha ya dhambi kanisani inashangaza. Unaanza kujiuliza, huyu ni pandikizi? Inawezekana ameingizwa tu pandikizi kanisani. Lakini kama kweli amefanywa upya, Biblia inasema hata watu, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita. Ni ajabu sana. Sema amen. Kama kila siku watu wanafundishwa namna ya kuishi kama watu wa Mungu. Kwa sababu mbona hatukufundishwa kuishi kama watu wanadamu kama tulivyo? Tuna tabia zile zile za kibinadamu, tumeishi, tumezaliwa na baba na mama, tumekuta wanakula, wanakunywa, na sisi tukaitembea katika maisha hayo, na tunaona ni sawa katika hayo maisha tunatembea. Sasa tunapogeuzwa na kufanyika watoto wa Mungu, sasa tunaanza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sema amen.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amen watumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie kwamba lazima uonyeshe maisha mapya.
Lazima uoneshe maisha mapya.
Haleluya. Kitabu hiki cha Warumi hapa kinasema hivi. Haleluya.
Amen.
Tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja, tukafufuka pamoja naye. Na tunapobatiza watu tunawaambia hivi, hatumbatizi mtu mpaka tuhakikisha amefanya nini? Kafa. Kwa sababu ubatizo maana yake ni ibada ya kufanya nini? Kuzamishwa, lakini sio kuzamishwa, ibada ya maziko. Ubatizo ni ibada ya maziko. Tulipokwenda Matokeo tulikuwa tuna ibada ya mazishi, lakini tulikuwa tunamzika mtu mwili amekufa, tunaenda kumzika. Tunapokwenda kwenye ubatizo tunafanya ibada ya mazishi. Ile ibada ya mazishi. Kile kisima cha ubatizo ni kaburi la maji. Amen. Na mimi nikiingia ndani ya maji sasa, amen, namwita yule mtu njoo hapa. Anakuja. Jina lako nani? Anasema. Naambia umekufa? Umekufa kabisa. Sasa siziki mtu ambaye bado hajafanya nini? Hajafa. Lazima upime uhakikishe kafa kweli ndio unazika. Kwa hiyo tunapofanya ubatizo tunafanya ibada ya watu waliokufa. Wamekufa katika dhambi. Sema amen.
Amen.
Akifa katika dhambi, sasa tunamleta wapi? Kwenye kisima cha ubatizo tunamzika. Amesema na kumzika katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Anazikwa. Halafu akitoka kaburini amefufuka katika upya wa maisha, katika kiumbe kipya. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo mtu huyu hatutegemei tena kwamba ataanza tena kuonekana tena mitaani. Leo kuna kazi. Ndio maana nasema kwamba hatutaki kuwa watu wa dini. Kuna kazi kabisa. Unaweza kukuta mtu anajiita MAGT, MTG, Pentecost, ana hirizi kiunoni. Kuna kazi. Unakuta mtu ana mikala. Hao ndio watu wa dini. Na mimi nilikuwa nazungumza wakati fulani nikasema hivi, sisi hatuko hapa kutengeneza dini. Tuko hapa kwa sababu tunajua tulikufa pamoja na Kristo, tunaishi pamoja na Kristo. Sisi ni nuru ya dunia, watu waone watu ndani yetu kwamba Yesu Kristo anaishi namna gani duniani. Sikia amina, watumishi wa Bwana. Sema amina.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kama tumeshindwa kuishi maisha matakatifu, turudi kwenye dini. Nikiuliza hapa, wangapi hapa kabla hawajaokoka walikuwa wapagani? Niulize tena, wangapi hapa kabla hawajaokoka walikuwa wapagani? Wangapi hapa walikuwa na dini zao lakini wakampata Yesu wakaamua kutafuta wateule wa Bwana watembee pamoja nao? Sema amen. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu sisi ni wateule, ni watakatifu, watu wa miliki ya Bwana. Tumegeuzwa, tumefanywa upya. Sitegemei kabisa anza kukuta kuna jamaa kakamatwa amefumaniwa na mke wa mtu. Anasema lile kanisa lile, kama kuna makanisa mengine lakini sio wale wameokoka. Kuna mahali fulani, haleluya, kuna jamaa alipigana kwa ajili ya mtu. Mtu ameokoka, anampenda Mungu. Sasa mwenzake, mlevi mwenzake, anamwambia bana, sisi wengine tumeshindwa, lakini yule mwenzetu yule ameokoka yule. Anasema hamna wewe, hamna. Nakwambia ameokoka. Akwambia hamna lolote. Akwambia wakashikana ngumi. Wanatwangana ngumi. Mnakola anaendelea na safari. Kuna watu wanamtetea. Lakini wewe hata watu wanashindwa kuona kwamba wewe ni uko upande gani.
Sema amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie umefufuka pamoja na Kristo. Haleluya. Mwokozi wetu Yesu asifiwe sana. Sasa leo ndio kuna watu ndio wanakufa kabisa leo. Siku ya kufufuka watu ndio wanakufa leo kabisa. Jambo la tatu nataka nimalize. Kufufuka kwa Yesu Kristo tunatiwa nguvu ya imani kuwa tutafufuliwa siku moja kama Yesu alivyofufuka. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Tutasoma mistari michache, lakini wewe unaweza kusoma mpaka mstari wa 22, mstari wa sura ya 15 mstari wa 12 mpaka wa 22. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tunaonekana kuwa ni mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Mstari wa 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Mstari wa 21. Maana kwa kuwa mauti inaletwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu imeletwa na nani? Na mtu. Yaani Bwana Yesu asifiwe, tukushwa Bwana. Kufufuka kwa Yesu kunatupa imani. Yeye ni limbuko kwamba siku moja hata ambalo katika mambo nimeona ni ya muhimu yaliyomfanya Yesu afufuke. Kufufuka kwa Yesu Kristo kunatuvika sisi mamlaka. Tunavikwa mamlaka inayozidi mamlaka zote. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12. Mpaka mstari wa 18. Mstari wa 12 anasema, nikageuka nione sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara saba nikaona mtu mfano, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa kwa tanuru. Sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele milele, nami nazo funguo za mauti na za kuzimu. Sema amen. Amen. Nataka nimalize kwa usemi huu. Sema amen. Amen. Kitabu kile cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 18, sura ya 16. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Sema amen. Hebu sema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Mlioko hapa, mtu akisema nitakupa, ni tendo la sasa au lililopita au lijalo? Lijalo. Kwa siku hapa Yesu anazungumza na Yesu na Petro pale, anasema nitakupa funguo za ufalme. Alikuwa amempa, alikuwa hajampa? Alikuwa bado. Kwa nini alikuwa bado? Sikiliza. Bado zile funguo zilikuwa zimeshikiliwa na shetani. Fuka alisema hivi siku moja kwenye kitabu cha Yohana, anasema hivi, Bwana, naomba unirudishie utukufu ule niliokuwa nao kabla. Sema amen. Hawa watu nimewapa neno lako, nimewalinda kwa jina lako, sasa naja kwako unirudishie ule utukufu niliokuwa nao kabla. Kwa wakati Yesu anafufuka, alifufuka na utukufu ule aliokuwa nao kabla hajawa kwa duniani. Na ndio maana Yesu alipokutana na Yohana, Yohana aliyekuwa amemzoea kumuona Yesu siku zote, siku hiyo alimuona tofauti. Maandiko yanasema alipomuona alianguka chini akawa kama amezimia. Kwa sababu aliangalia macho ya Yesu hayakuwa macho yale anayofahamu ya miaka 3 na miezi 6, ni macho yanayo kama jua. Alipomwangalia miguu yake kama miguu iliyosuguliwa sana. Aliangalia hivi, aliangalia joo yake akaona sio lile ambalo alikuwa nalo amelivaa. Joo linang'aa kwa namna ya ajabu sana. Alipoangalia nywele zake akashangaa. Alipomsikia sauti yake akasema kama sauti ya maji mengi. Akaanguka. Halafu Yesu akamwambia, usiogope Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, aliyekuweko na aliyeko. Haleluya. Akasema nilikuwa nimekufa na nimezikwa, lakini sasa ni hai. Nina funguo za mauti na kuzimu. Maana yake pokea hizo funguo katika jina la Yesu aliye hai. Sisikia amina ya mtumishi wa Bwana hapa. Pokea, sema amen mtumishi wa Bwana. Pokea hizo funguo Yesu Kristo aliye hai. Natazamia kuwaona vilema wanatembea katika Yesu aliye hai. Natazamia kuona mishale maajabu yanatendeka kupitia maisha ya watu wa Mungu. Kama tuko pamoja tuseme amina watumishi wa Bwana. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Shike. Umepewa silaha, umepewa funguo. Haleluya. Haleluya. Mimi nazo funguo hizo. Hakuna atakachofungwa kikashindwa kufunguliwa. Na funguo ambayo Bwana ametupa inaitwa master key. Master key inafungua sehemu yoyote. Kama ni magonjwa itafungua. Haleluya. Na ndio maana tunapomaliza, haleluya, kuna magonjwa ambayo ukimpelekea daktari anakuambia hii haiwezekani. Ukimletea Yesu ni mboga ya asubuhi. Tusimame. Vitu vyangu vife, kazi yangu ife, biashara yangu ife, maisha yangu yafe, utendaji wangu ufe. Leo unafufuliwa pamoja na Kristo. Leo unafufuliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimejaa imani kuyaona matokeo, kuona baraka upya, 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 upya kwa jina la Yesu. Amen. Kabla hatujaendelea kumalizia hapo, sikilize. Pale wakati wale watu wametoka kule Misri na ile damu wameiweka pale juu ya miimo ya mlango yao, na yule mwenye kuharibu amepita juu, Mungu akawaambia kuanzia sasa, siku ile ambayo yule amepita juu, akasema kuanzia sasa huu utakuwa mwanzo wa miaka kwenu. Amen. Yaani kuanzia pale Hata kama kalenda ilikuwa inasema ni mwezi wa 6, kalenda ilikuwa nayo ilikuwa inasema ni mwezi wa 6. Anasema siku ile ambayo wanatoka wana Israeli Misri, kwa sababu ya damu iliyokuwa imewekwa pale, akawaambia kuanzia siku hiyo kalenda inafutwa, ile ya nyuma inaanza kuitwa Januari tarehe 1, mwanzo wa miaka yao. Nataka nikupe habari njema. Kama unakubaliana kwamba damu ya Yesu iliyowekwa pale juu na kwamba Yesu amefufuka siku ya leo, leo ni mwanzo wa mwaka kwako, mwanzo wa mafanikio yako, mwanzo wa maisha yako mapya, mwanzo wa kuinuliwa kwako, mwanzo wa kuona unalala usingizi. Hata kama ulikuwa unalala usingizi, utalala usingizi. Mwanzo wa kuona baraka juu ya maisha yako leo, kwa sababu Bwana yupo hapa na tunaamini. Hatufanyi sherehe hii kwa sababu tu ni sherehe. Hatusherehekei kama watu wengine wanavyosherehekea. Tunasherehekea kwa sababu tunamtambua aliyekufa ni kwamba kweli alikufa na kweli alifufuka na kwamba yuko hai, yuko hapa sasa hivi, yuko hai. Na kama yuko hai, na utakuwa mwanzo wa mwaka kwako, utakuwa mwanzo wa maisha yako mapya, utakuwa mwanzo wa kuinuliwa kwako upya, utakuwa mwanzo wa kufanikiwa kwako. Kama unakubaliana mimi, sema amina. Tuko pamoja. Weka mkono wako juu kama tuko pamoja. Naleta mikono ya watu wako hawa mbele ya kiti chako cha enzi, nikiuliza neema yako juu ya watu hawa. Leo tumesherehekea kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Tumesherehekea si kimwili, tumesherehekea kiroho, tukiamini kwamba Yesu ulikufa, ukazikwa, ukafufuka, na hapa uko hai, unakwenda kuhuisha miili ya watu hawa ambao wamenyoosha mikono yao juu. Nguvu ya uzima itapita juu yao. Kavara babosha Mungu shama na babori nikala rikava na babori shanga na babosa Mungu. Shusha mkono wako, weka pale kifuani. E Bwana, naomba pite katikati ya watu hawa sasa. Kwa imani ameweka mikono yao kifuani, nami natangaza kama pepo kama kaburini, piga kelele na utoke, na utoke, na utoke, na utoke, na utoke, na kuapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti, na kuamuru toka kwa mtu huyu sasa, hama kwa mtu huyu sasa, toka kwa mtu huyu sasa, hama kwa mtu huyu sasa, toka kwa mtu huyu sasa. Nauliza kila ile kifungo, ile jiwe lililokuwa limewekwa juu yake lazima litoke na kumwachia mtu huyu. Ile jiwe lililozuia baraka za mtu huyu lazima litoke. Ile jiwe na liamuru sasa, ondoka, mwachie mtu huyu, toka ile jiwe,